Stella Maris has today officially launched its first ever strategic plan for 2026-2030 here at the Pastoral Center in Mombasa County. The launch comes at a time Kenya is gearing to the celebration of the World Fisheries Day, which is set to be celebrated on Friday, 21st of November 2025.
This strategic plan of 2026-2030 officially open in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Wow.
Stella Maris has today unveiled a transformative 5-year strategic plan alongside a Fishers Safety Training Curriculum, an initiative expected to reshape Kenya's maritime and fisheries landscape. The event, graced by Archbishop Martin Kivuva Musonde of the Catholic Archdiocese of Mombasa, highlighted the urgent need for sustainability in the face of climate change, pollution and overfishing.
Documents which are basically the training guide, Fishers Safety, and we have launched the strategic plan 2026-2030. This is a document we are going to put in practice, all of us together. Tutaweza kushirikiana tuone tuanzie wapi, tufikie wapi. Ni mchanganyiko wa wote ambao tuko hapa kwamba tushikane mikono. It's also to tell our young people, be ready. There are many opportunities that come by, and this is one of it, the training possibilities within our maritime industry, and where what we are calling the blue economy is a new term, but it means a lot. It tells us the sea has a lot of potential.
Just like the seafarers, the fishers in most cases are not seen. And therefore here we are gathered with the partners who are committed to safeguarding the dignity and well-being of the seafarers and fishers, the people in this house. And these are the people who are often not seen, not heard, yet they are essential in our nation.
Wavuvi wanasema ya kwamba maisha yao yapate kulindwa, kwa sababu tumesikia katika vyombo vya habari mara katika sehemu mbalimbali ya kwamba mvuvi anashikwa na anapotea. Sasa kule kupotea, wakati ambapo wavuvi wameanza kushikwa na haki haifanyiki, baadaye mzazi anaitiwa maiti ya kwamba huyu mvuvi badala ya kupelekwa kotini au haki kutendeka, yeye haonekani kamwe, au badala yeye anazikwa.
Fanya maboya hii life ring, sio naweza tengeneza jerrycan, eh? Naweza pata mtungi, funga kamba au kitu kingine ni ya leo. Kitu ya kuvitu ya kurusha, naweza tumia keni ya lita 5, ingiza maji kidogo, funga kamba, unaweza kurusha kamba kupata mtu. Hili mafunzo zetu alikuwa amesaidia niinesha mtu, sababu life jacket ni vizuri sana.
Kwangu mimi leo imekuwa siku muhimu, hasa tukiangalia mambo ya wavuvi, na mara nyingi usalama wa uvuvi haukuwa umewekwa ama umepewa kipaumbele. Lakini sasa kadri ambavyo tunaendelea na mambo ya blue economy na mambo ya usalama wa fisher folk ama fishermen wote ama wanawake fisher women, ni kwamba kuna umuhimu wa usalama wao wakienda huko baharini. Wengine huwa wanaenda huko kwa karibu wiki mbili. Ni muhimu sana kwamba huko watakakokuwa kwamba kutakuwa na usalama wao wa kiafya, ili waweze kuenda huko baharini na kurudi salama, ili wasiweze kupoteza maisha yao. Utafiti unaonyesha kwamba 1% Ya kati ya wavuvi wanaoenda baharini kupoteza maisha yao kwa sababu ya mambo ya bahari ikiwa imeharibika kwa mawimbi makuu. Wengine pia huenda huko wakawa wagonjwa na pengine hawajaenda na madaktari wa kutosha ama wameenda bila madaktari.
As we mark the World Fisheries Day, mi nataka kushukuru the Stella Maris kwa hii juhudi ya kuempower the fisher folks, maana hii kazi ni kazi muhimu sana.
As the world celebrates World Fisheries Day 2025, it's clear that when we work together, the maritime sector is going to progress, and the launch of this strategic plan here for the Stella Maris is a key initiative to strengthening the maritime sector in the country. Reporting for Radio Tumaini from Mombasa County, my name is Gabriel Mwakoma.